Watu wetu ni kichwa mbaya. Most of them kutoka hapa Lake, akina Tandi, Gladys Wanga, kichwa mbaya sana. Ukiongea wanasemanga wakienda kwa matanga, ati adui ni Rigathi Gachagua. Wanasema adui ni Rigathi Gachagua. Mbadi, ati adui ni Rigathi Gachagua. Saa hii wanasema ati oh, Rigathi Gachagua aliua Jaluo, Rigathi Gachagua aliua maandamano. Rigathi Gachagua alikuwa president. Alikuwa president, alikuwa anaamka asubuhi mapema. Ndugu yangu Ruto ndiye alikuwa anatoa hizo order zote. Ruto ndiye alikuwa anatoa hizo order. Akisatoa ni hivyo. Si kuona Rigathi Gachagua akibeba bunduki. Si kuona Rigathi Gachagua akibeba bunduki. Na je, kama wanasema hivi, Rigathi Gachagua sasa ni raia. Ni raia, hana cheo yoyote hapa Kenya. Gladys Wanga ni governor. Opondo Kaluma ni MP. Atandi is a MP. Tena ako kwa budget committee. Mbadi ni Minister of Finance. Wanasema wako kwa broad based government. Mbona waendi basi wataki Rigathi Gachagua? Waende wamstaki. Kama wako na hakika Rigathi Gachagua ndiye aliua Jaluo, waende wamstaki basi. Ndiye tujue. Wanajua tu Rigathi Gachagua hakuua Wajaluo. Sasa hizi ni vitu za kudandia na kuchafua mtu jina. Hmm? Mtu alituua kwa maandamano tunamjua vizuri sana. We know him. We know him. We know him. Na ako na anatembea. Na alituua kwa maandamano. Baada anarudi mpaka huko Nyanza. Anakuja kama huyu mtu mmoja walikuwa wanataka kuua. Na huyu mtu mmoja ndio wanakuja tena wanasema ati wamepea state funeral. Eh? Ati state burial, state burial, state burial, state burial. Inatusaidia na nini? Kama huyu mtu ndiye unakuwa unamchukia. Na huyu mtu ndiye sasa bado unakuja tena unapea state burial. Hata mimi kama ni Winnie siwezi kupenda ndugu yangu, siwezi kupenda. Umejua nyinyi unaongeanga tu hivi. Na kitu jue, kitu Winnie mwenyewe ana feel ni tofauti na kitu hata Gladys Wanga ana feel. Ni tofauti na kitu Atandi ana feel. Ni tofauti na kitu Mbadi ana feel. Saa hii kila mtu alitoka kwa Raila Amolo Odinga. Nani anarudi hapo? Matanga imebakia tu watu wa huko tu. Imebakia tu Winnie. Akiamuka anaona baba yake yuko. Hmm? Na huyu mtu mmoja tu mmoja ndio unatulazimisha naye. Hadi tuende tupige kura. Twende haiwezekani. Mimi na support Winnie 100%. Winnie, chukua property ya baba yako, angalia vizuri. Hao watu wako wanapenda Raila sisi wangu. Hawako wanapenda Raila. Hao watu walikuwa parasite kwa baba yako. Walikuwa parasite kwa baba yako kabisa. Walikuwa parasite kwa baba yako. Na kama huwezi karada, hao watu wataenda na hii party. Karada. Sisi wangu karada, kama ni mbaya piga kelele. Tuko kwa ground tunasimama na wewe. Ukiona mtu ukikosa kukaa rada, kama Raila Amolo Odinga ndiye watu walikuwa wanalemea baba Raila Amolo Odinga. What about you? Karada na usiwachie Oburu nafasi because Oburu pia ni mzee sahi, anaweza sahau. Oburu anaweza weka signs zingine hata wewe mwenyewe hutaki. Karada na watu. Karada na Gladys Wanga. Karada na Opiyo Wandayi. Karada na John Mbadi. Karada na Junet. I'm telling you the truth, hao watu jina zao ni mbaya kwa ground. Sisi wangu ukikosa kukaa rada, akina Sifuna wataenda. Hii ni property baba yako ndiye alianza. In short, hii ni property ya baba yako. Na alikuwa anajua vile alikuwa na manage. Ukikosa kukaa rada Winnie, hao watu watakulemea. Enda uitisha kina Babu Owino wakuje. Hata kama watakupiga, wakupige kama uko na Babu Owino, wakupige kama uko na Sifuna, wakupige kama uko na Osotsi, wakupige kama uko na Caleb Amisi, wakupige kama uko na kina Simba Arati. Unasikia vile wao watu from Homa Bay wanaongea? I'm telling you the truth, na utajua hujui. Utaona hapa mbele, utaona.